Swala la jezi ndio swala ambalo sasa limechukua nafasi nyingine ya kitofauti, kwa sababu hizi timu zote ambazo ni kubwa kwa maana Simba na Yanga, na wao wameamua kueleza kinagobaga ni lini jezi zao zitakapotolewa. Wakati ambapo huku kwenye upande wa klabu ya Simba wanasema jezi zao zitatoka siku ya Alhamisi hii ambayo I think itakuwa ni tarehe 21, ndipo ambapo hizi jezi zitakapoanza kuuzwa rasmi. Na Young Africans na wao wanasema jezi zao zitatolewa siku ya Alhamisi, ndipo ambapo jezi zao rasmi zitakapotolewa. Kwa mujibu wa Ally Kamwe aliandika, jezi mpya za Yanga kwa ajili ya msimu wa ligi ya mabingwa zitazinduliwa na kuanza kuuzwa siku ya Alhamisi. Na kukumbusha kuwa jezi hizi ni maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa, hivyo mzigo hautakuwa mkubwa sana. Hivyo wananchi wanapaswa kuhakikisha wanajipatia jezi zao mapema. Binafsi nimeziona hizi jezi, jambo la uhakika na ninalisema kwa kujiamini, jezi ni za kimataifa za msimu huu, ni jezi za viwango vya juu. Meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe akijaribu kuweka maneno wakati jana akizungumza na press conference. Kwa hiyo tunachokisubiri ni kuona jinsi ambavyo jezi hizi zitakavyokuwa na muonekano wa jezi kiujumla, kwa sababu kinachosubiriwa ni kuishuhudia Young Africans wakiwa kwenye uwanja wao, uwanja wa New Amaan Stadium kama sehemu ya msingi ambayo watakuwa wanatumia kama uwanja nyumbani, na jezi zao hizo mpya ambazo zitaenda kuzinduliwa siku ya kesho kutwa, siku ya Alhamisi. Mimi mara kadhaa nimeshasema hapa, hakuna kingine ambacho kitawasaidia Young Africans waonekane wamekuwa bora zaidi kama si kutoa jezi kali. Lazima kwa lazima waweze kukwepa hiyo, lazima wahakikishe kwamba anatoa jezi ambazo ni kali, ambazo zinajiuza zenyewe kuliko kuweka maneno. Wewe unasemaje katika ile? Unasubiri kuiona jezi ya Young Africans kwa kiasi gani? Let me know katika comment. Asante, bye bye.